Ujambo na karibu mwanamichezo kokote pale ulipo ndani ya Makweme Sports. Hakikisha kwamba umesubscribe na kugonga alama kengele uwe wa kwanza kuzifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ikiwemo tetesi za usajili zinazotokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Mezani kwetu imetufikia taarifa pia kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdalla, miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa na wanazungumzwa kuhusishwa na vilabu kadhaa, Simba, Yanga pamoja na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Kibao kimegeuka. Wiki iliyopita tuliwaletea taarifa kuhusiana na Feitoto akiwa na asilimia kubwa ya kudondoka pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani, nikiwa namaanisha kwa vijana wa Young Africans, baada ya Mohamed Mo Dewji, rais wa heshima, kukaa kikao na Feisal, lakini pia vile vile kukaa kikao na management inayomsimamia Feisal. Nataka kukuthibitishia kwamba kuanzia leo Feisal Salum Feitoto mwakani atakuwa ni mnyama, atakuwa anavaa uzi mwekundu pamoja na mweupe. Yani inamaanisha kupitia Makweme Sports, Feisal tayari ni mnyama. Sasa chukua hii taarifa za kuaminika zinaeleza kuwa tayari Feisal Salum Feitoto Abdalla ameshasaini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizo zinaeleza kuwa Feitoto amechukua shilingi za Kitanzania milioni 800 kama signing fee, na pia atapata mshahara shilingi milioni 50 za Kitanzania kwa mwezi akishaingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia taarifa zinaeleza kwamba sambamba na shilingi milioni 800 ambayo itakuwa ni signing on fee pamoja na mshahara shilingi milioni 50 ambao Simba wamedhamiria kumpa Feitoto, lakini kuna bonus katika kila goli atakalofunga, lakini pia assist yote atakayotoa pia itakuwa ina gharama zake. Taarifa pia zinafafanua kuwa ni ngumu kwa Feitoto kucheza nje ya nchi kwa kuwa hawezi kukaa mbali na mama yake. Lakini pia swala lingine linalomfanya Feisal asichukue maamuzi ya kwenda kucheza nje pia ni kutokuwa na uhakika wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi kubaki katika klabu ya Kaizer Chiefs msimu ujao, na hii imechangia Feitoto kubaki Tanzania. Na mpaka sasa ni kweli Yanga walijaribu kumchukua Feisal ama kumrudisha Feisal, lakini wameshindwa. Taarifa imehitimisha kuwa Feitoto mwenyewe amechagua kwenda wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kupitia Makweme Sports tuliwaambia tutawapa taarifa hii ya Feitoto na tumeshaipata, na tunawasogezea kwamba Feitoto msimu ujao ni mnyama, yani upande Kibu Dennis, upande yuko Elie Mpanzu Kibisawala, nyuma yao yuko Feisal Salum Feitoto pamoja na Jean Charles Ahoua. Watu watasaga meno. Hii ni Makweme Sports. Hakikisha umesubscribe na kugonga alama kengele uwe wa kwanza kufahamu taarifa na tetesi za usajili, lakini pia tetesi za kimichezo zinazotokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Feitoto ni mnyama.